Rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua, aniue. Hakuna shida. Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu. Watoto yangu wamehangaishwa sana na rais. Mwenyewe ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara, wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua. Watoto ya Rigathi anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako. Upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome. Anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali, usipigane na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana, hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio nafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume, kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu. Watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana. Wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Mimi si muoga. Mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka.
Zalale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kusema kuna njama ya kuweza kumuua. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua ameweza kuongea na kufunguka mazito ambayo anapitishiwa na Rais Ruto, huku akiweza kusema maisha yake yamo hatarini na watoto wake, huku akiweza kusema anatishiwa na kuweza kufanyiwa maisha yake iwe ngumu, ila na kuweza kusema yeye haogopi lolote na kusema hakuna mtu ambaye anakufa na kufufuka. Haya ndio maneno ameweza kuyasema Rigathi Gachagua.
Mimi si muoga. Mimi ni mzalendo wa Kenya na nimejitolea. Na hakuna mwanaume atakufa kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwanaume atakufa tu mara moja na kuzikwa na maisha kuendelea. Mimi nimejitolea, rais anifanyie vile anataka. Akitaka kuniua, aniue. Hakuna shida. Kenya itaendelea. Na hata akiniua ndio itaharibika zaidi. Wamenihangaisha sana na familia yangu. Watoto yangu wamehangaishwa sana na rais. Mwenyewe ndio anatoa agizo. Pahali walikuwa wanafanya biashara, wamekaa karibu mwaka 7, wametafuta ile mwenye hiyo building, wamemtisha afukuze watoto yangu, wamefukuzwa. Na ni sawa. Ile tu tunashangaa ni kwa nini rais anapigana na watoto. Gen Z ameteka nyara, ameua. Watoto ya Rigathi anahangaisha. Kwa nini unapigana na watoto? Najua kikwetu hata kama iko vita, unapigana na mwanaume mwenzako. Upigane na wamama na upigane na watoto. Sasa unaona anapigana na Chief Justice huyu Martha Koome. Anapigana na watoto ya Rigathi Gachagua, anapigana na watoto ya Kenya. Tunataka kukuomba rais, tafadhali, usipigane na wanaume wenzako, wachana na watoto. Hao watoto ya Riggy G walikupigia kura, baba yao alikusaidia. Hao ni watoto wadogo, ni vijana, hata hawajaoa. Biashara zao unaingilia nini? Unawafukuza kwa kazi kwa nini? Na ni watoto. Na ndio nafanya watu wakuchukie, wanaona wewe ni mnyama. Kwa sababu hata kama unapigana na mwanaume, kwenda mpaka watoto wake unawafuata, watoto wa mtu. Watu wanaona hiyo ni kitendo cha unyama. Na ndio hata watu ya kanisa saa ile wamejua vile ametesa watoto yangu, wamemchukia rais sana. Wanaona amekuwa mnyama ya kupigana na watoto ya mtu. Nimeambia watoto yangu, najua nyinyi mtoto ya chui ni chui. Kwa hivyo baba yenu ameamua kupigania Kenya. So kama mtaumizwa juu ya hiyo, mkubali tu, kwa sababu sasa baba yenu amekuwa na msimamo na lazima mvumilie. Na bora wako na chakula, hata biashara yao ikifungua hakuna shida. Ile tu tunaomba rais, hiyo watoto hapana uwa hawa. Tafadhali nakuomba rais, don't kill my children, wachana na hawa. Wacha hii watoto wajitafutie riziki, waanze familia zao, wajipange huko mbele.
Wewe pigana na mimi kwa sababu mimi ndio tunajuana na mimi ndio nilikuwa nikakusaidia ukakuwa rais. Umenigeuka, unaniingilia, unanitesa. Hata amekuwa anaambia watu ati wanitafutie mashtaka ati kama kuna pesa yote niko naye, kama iko biashara, mimi si, hakuna biashara nimefanya na hii serikali, mimi hakuna makosa. Ile biashara nilikuwa nimefanya huko mbele, nilitafutiwa makosa na serikali ya Uhuru, ikakosekana, nikawekelewa, ikaenda kotini, ikakwama. Marafiki zangu zote wanafuatwa kila siku. Watu walifanya biashara katika ofisi ya makamu wa rais nikiwa huko, wanashinda wakiandikishwa statement, wakiambiwa kushurutishwa ati waseme pesa walipata, walikuwa wananipatia mimi. Wanasema hakuna kitu wamenipatia, hawana uhusiano na mimi, hawanijui, hatujuani. Kwa hivyo huyu ni maneno ambayo tumezoea ya the use of the criminal justice system to manage politics ambaye rais anafanya saa hii. Lakini niseme mimi nikiogopa, Wakenya watafanya nini? Lazima nijitolee kwa niaba ya Wakenya kuwapigania na kuwatetea, na nitaendelea na nimekuwa tena kuunga Rais William Ruto mkono. Hiyo ni haki yake na sisi hatuwezi mzuia, lakini hiyo haina shida yoyote, kwa sababu zile kura alikuwa nazo ndani yake iko kura mingi sana ya Kalonzo Musyoka, hiyo itakuwa imeondoka. Pale Kisii imeondoka, pale kwa mlima alikuwa na kura 1.1 imeondoka. Kwa hivyo hakuna kitu kubwa sana atapelekea Rais William Ruto. Number 2, huyu Rais William Ruto amewachwa na kila mtu. Kanisa ambaye ziliunga yeye mkono zimemuondokea. Watu ya mlima tuliunga yeye mkono 3.5 million tumeondoka. Watu wako na payslip, hao wafanyikazi wote wakiwemo nyinyi wanalalamika sana, kila mtu ya payslip na payslip holders ni karibu 3.5 million wamemuondokea rais. Hii watoto wetu wa Gen Z ambayo watachukua kura karibu 9 million hawako na yeye. Hata Raila akimuunga yeye mkono tutamshinda. Mimi nataka nikwambie, itakuwa ni vile Raila ataamua. Kama ataamua asimame na upande wa Kenya, atakuja tuketi tuulizane, atachezea wapi, ni wapi anaweza shika namba katika timu hii. Tuone ni mzee wetu ako na credentials yake, tunaweza fanya kazi na yeye akitaka. Kama atataka kuenda kumsaidia William Ruto ambaye amewachwa na kila mtu, ni haki yake, na sisi hatushughuliki. Sisi tuko na plan na nzuri, na tumesikiza Wakenya, tunajua Wakenya wanaangalia sisi kama viongozi tuwapatie plan. Wakenya wameamua ya kwamba William Ruto ataenda nyumbani, hiyo wameamua. Ile wanataka kujua kwetu kama viongozi, mumepanga namna gani ndio tuhakikishe ya kwamba tumeleta uongozi mpya ambaye itashughulikia Wakenya, ambaye ita